Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina Dakika 98 Nani Anahusika. Tulipoishia sehemu iliyopita, Sango aliona muda utayoyoma na mwisho atashindwa kula tunda lililokuwa liko tayari kuliwa. Alimuinamisha tu kisha akapaka mate ya kutosha kichwa ili ipite bila misukosuko. Mchezo ulianza. Namna ambavyo Sango anapata show kwa kulenga, alikuwa anakamia sana akipata nafasi kama hizi. Usiku huo alienda zaidi ya matarajio ya Siwa. Siwa alikunwa mpaka roho ikaridhika. Hapakuwa na muda wa kupumzika. Mapumziko alienda kuyapata chumbani kwake. Usingizi mzito ulipita mpaka saa 5 ndipo alipokuwa ameshtuka na kumbukumbu nzuri za mchezo wa usiku ulimfanya kutabasamu. Akajua kitanda chake alihesabu siku zilizokuwa zimebaki za Sango kabla hajaondoka. Zilikuwa 4 na siku hizo zote alipanga kuzitumia kupata anachotaka kwa mwanaume huyo. Ukawa ni mchezo wa kila siku sasa. Siwa alinogewa na mchezo. Akatamani siku zirudi nyuma, arudi kitandani na Sango abakie naye. Siku za Sango kubaki nyumbani kwa kina Pogo zilifika ukingoni. Asubuhi ya siku hiyo iliyokuwa inafuata, Pogo alimsindikiza Sango kituo cha mabasi. Sango alipunga mkono wa kwaheri kwa Pogo na familia yake, familia ambayo ilikuwa imemtendea wema kwa kiasi kikubwa sana. Safari ya kurudi nyumbani ilianza kwa majonzi makubwa ya kutengana na familia hiyo. Mtunzi wa simulizi ni George Daktari CR, director ni kutoka hapa Simulizi Mix, ndio maana kusimulia mkasa huu. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX App. WhatsApp ni 0677062012. Tunaendelea. Safari itakuwa ya masaa 41. Unatakiwa kuwa makini sana. Wasafiri wengi wa hii njia wamezoea yale ambayo yanakuwa yanawakuta njiani. Wewe ni mgeni, hivyo fuata kile ambacho wao watakuwa wanafanya. Kila basi linapopita utakutana vizuizi vingi sana vya serikali na vile ambavyo ni vya wanyang'anyi. Mkifika kwenye vizuizi vya wanyang'anyi, maneno yao ni sheria. Hivyo usiwe mkaidi. Hata kama watakuwa wachache sana, ukorofi wa aina yote ile utagharimu maisha ya wasafiri wenzako. Hutakiwi kusafiri na silaha kwa sababu watahisi kwamba ni askari. Nenda mikono mitupu. Utakapofika nchini DRC, epuka sana tamaa. Tamaa itakuchelewesha sana. Pia usijenge mazoea na mtu yoyote yule njiani. Watu wengi wanaosafiri kwenye hii njia waga wanatumwa na waganga kuja kuchukua watu kisha wanaenda kuwafanya misukule. La mwisho, ukifanikiwa kufika nyumbani, basi tupe taarifa na sisi. Siku moja mambo yako yakiwa sawa, karibu tena nchini kwetu. Mimi na dada yangu utaendelea kutupa macho kutoka langoni kwetu kila tutakapokuwa tunapewa taarifa kwamba kuna mgeni nyumbani kwetu. Nenda ndugu yangu, mzee wa mashariki. Kama itatokea tujaonana tena, basi nitamwomba Mwenyezi Mungu kwenye maisha yajayo nizaliwe kaka kwenye familia ya mzee wako. Mimi nitataka uzaliwe rafiki yangu kwa sababu najua tu hata kwenye maisha yajayo dadangu ataendelea kukupenda vile vile. Ah, umewaza mbali sana wewe. Sango aliendelea kuwaza akiwa yuko ndani ya basi ambalo lilikuwa likizidi kukata kilomita. Usingizi mzito ulimpitia ndani ya gari. Gari kama imezidi kusonga mbele, kila mmoja alikuwa yuko kimya ndani ya gari. Yalikatika masaa 9 Sango akiwa amelala usingizi wa pono kabisa. Baada ya masaa 10 walifika mpakani mwa nchi ya Kameruni na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Walishuka hapo na kukaguliwa pasi zao za kusafiria. Hapakuwa na usumbufu wote aliopata. Safari ikaendelea huku Sango akiwa anaendelea kupata usingizi ndani ya gari. Kiza kiliingia cha siku ya kwanza na njaa kali ndio ilimwamsha Sango. Alifungua zipu ya mkoba wake na kutoa mfuko wa nailoni ambao ulikuwa na kitu kilicho kimefungwa kwa majani ya migomba hivi ndani yake. Alifungua mfuko na kutoa kipande cha nyama ya kuku. Alimtazama aliyekuwa kando yake na alikuwa anamezea mate. Alikitafuna kwanza yeye kisha akawa ametoa kingine na kumkabidhi jirani yake huyo. Asante sana na Mungu akubariki sana ndugu yangu. Mtu huyo aliongea kwa Kiswahili kilichonyooka sana. Alimshtua sana Sango ambaye hakutarajia kusikia hivyo. Alitamani kujibu lakini moyo ukawa umesita baada ya kuhisi kwamba haitakuwa salama kujiachia kuzungumza Kiswahili mbele ya mtu ambaye hamfahamu. Alitikisa kichwa huku akiwa anatabasamu. Kuku walikuwa ni watamu sana. Kuku wa kienyeji aliyechemshwa kwa maji ya ndimu. Kila unapokuwa unatafuna nyama yake unakuwa unapata ladha ya ndimu sana na muda wote mate ya kutosha yanajaa mdomoni. Umekuwa kimya sana kwa siku nzima. Unaonekana umechoka sana au hujazoea hali ya kusafiri safiri? Mtakauliza swali kwa lugha ya Kifaransa baada ya kuhisi Sango hakuelewa lugha ya Kiswahili. Sango alitabasamu kisha akajibu. Alimwambia yeye hajazoea kusafiri, hii ni mara yake ya kwanza anaenda jiji la Kinshasa. Sio salama sana kusafiri kwenda Kinshasa ukiwa peke yako. Una mwenyeji huko? Hapana, sina, nakwenda kutafuta maisha. Sio kwa ubaya, ila ni heri kama ungebaki tu nyumbani au ungeshuka na kutokomea mitaani tu hapa hapa Kameruni.
Unapokwenda patakuwa ni pagumu sana kwako. Unaweza kushindwa kujua ni wapi unatakiwa kuanzia. Kama patakuwa pagumu sana basi nitasogea mbele zaidi kutafuta maisha. Nimeambiwa nchi za Afrika Mashariki zina unafuu wa maisha. Wacha basi nijaribu huko. Nimeshajaribu sana huku kwetu. Naona hakuna ninachokuwa nakipata. Hivyo acha nijaribu upande huu hapa nione kama maombi yataweza kujibiwa. Unajiamini sana, watu kama nyoaga mkosi kufanikiwa nyinyi. Unaitwa nani? Naitwa Jonathan. Nimetoka mbali sana kwa kuungaunga. Narudi nyumbani kwetu Tanzania. Sawa sawa, naitwa Sango. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja Afrika Mashariki, natarajia kukutana na watu wakarimu sana kutoka ukanda huu. Sango aliongea anafunga zipi ya mkoba wake, gari kazidi kutembea. Ukiacha hapo walipokuwa wamekaa wanazungumza, dereva na utingo wake pekee ambao walikuwa wakisikia mazungumzo ndani ya gari hilo. Jonathan alikuwa anataka kuendelea maongezi, lakini Sango alimuomba apumzike kwa sababu kutakapokucha atahitaji kuwa macho ili kuitazama nchi ya Kongo. Dereva alipochoka kuendesha aliomba anyoshe mgongo na utingo wake alikuwa ameshika usukani na kuendesha gari bila wasiwasi. Saa 9 usiku watu wote wakiwa wamelala, Sango alihisi Jonathan akiwa anainuka kwenye kiti alichokuwa amekaa. Akafumbua macho yake ndani ya mtandio ambao alikuwa amejifunika mpaka usoni. Alishangaa kuona Jonathan akiwa amekaa pale pale, alifunua mtandio ili kuweza kujihakikishia. Jonathan alikuwa amelala usingizi mpaka udendo ulikuwa unamtoka mdomoni. Sango alipata hisia kuwa kuna jambo litakuwa halipo sawa kama alikuwa ameweza kuona mtu akiwa ananyanyuka na bado amelala hapo hapo. Kuna hatari hapo mbele. Hebu ngoja ni. Sango alikuwa anataka kunyanyuka kwenye siti yake lakini akarudishwa chini kwa nguvu. Utingo aliyekuwa anaendesha gari alikamata breki za gari ghafla na kumrudisha Sango kwenye kiti. Abiria wakashtuka sana. Sango haraka akawa ameinuka na kutupa macho mbele. Kulikuwa kuna gogo kubwa sana ambalo lilikuwa limefunga njia. Da, ilibaki kidogo tufike kwenye kijiji cha kupumzika. Yaani hawa mbwa sijui wametokea wapi yani. Dereva ambaye alikuwa amelala katikati ya siti na siti alikuwa anaongea Kiswahili huku akiwa anaingiza mkono mfukoni na kutoa kiasi cha pesa. Aliinuka kichovu hapo chini alipokamana kinyosha mgongo. Alitikisa pua yake pana mara mbili na kuvuta hewa vizuri kisha akameshuka chini bila hata wasiwasi. Sango alitazama tukio hilo kwa umakini mkubwa. Abiria ambao walikuwa na watoto walionekana wakiwa wanakumbatia watoto hao. Mkifika kwenye vizuizi vya wanyang'anyi, maneno yao ni sheria. Hivyo usiwe mkaidi. Hata kama watakuwa wachache sana. Ukorofi wa aina yote utagharimu maisha ya wasafiri wenzako. Sauti ya Poga ilijirudia kwenye masikio yake. Alikuwa anahisi kuishiwa nguvu kidogo, hivyo alikuwa amekaa kwenye siti yake. Dakika 5 zilipita dereva akiwa yuko nje na ghafla zilianza kusikika kelele za watu wakiwa wanamfokea dereva huko nje. Ongeza pesa la sivyo tunashusha abiria wote hawa. Sauti ya kijana mdogo ambaye alikuwa anajikaza ili sauti yake isikike zaidi alisikia kutoka nje. Sango alimsikia dereva akijitetea kwamba hiyo ndo pesa ambayo amekuwa akiwapa kila siku. Kama watahitaji zaidi basi watakuwa wanamuumiza sana. Mbwa kaa kimya, mbwa. Vijana hao walikuwa wanaongea huku zikisikika sauti za vibao ambavyo alikuwa anapigwa mzee huyo kwenye kipara chake. Sango alikunja ngumi kwa hasira kali sana kabla hajamuona kijana mdogo mrefu mweusi na bunduki ilikuwa inaning'inia shingoni mwake akiwatazama abiria kama vile anatafuta kitu. Aya, shukeni, shukeni, shukeni haraka sana, shukeni haraka, shuka. Waliingia vijana watatu na kuanza kuwapiga watu vibao kwa nguvu mgongoni. Watu walitoka huku wakiwa wanapiga kelele za kuomba msaada. Huu ndio muda ambao Poga alikuwa anamsisitiza Sango kuishi na maneno ya watu hao kama sheria. Walishushwa chini abiria wote na wakawa wameambiwa walale chini. Hakuna ambaye alikuwa amebisha kwa namna yote ile. Walikuwa ni vijana 6 wana bunduki zilizokuwa na risasi za kutosha. Ubishi wa aina yote ile ilikuwa ni gharama ya maisha ya mtu. Vijana walianza kukagua mizigo ambayo ilikuwa iko ndani ya gari. Walikuwa na kiroba ambacho walikuwa wameweka kila chakula cha abiria na vinywaji walivyokuwa wamepata ndani ya basi hilo. Walifanya jambo hilo kwa dakika 10 kisha akawa ameshuka wakiwa wanakula kula walivyokuwa wamepata ndani ya gari hilo. Wa mwisho kushuka alikuwa amekamata vipande vya kuku alivyokuwa navyo Sango. Nani amepikiwa kuku? Kijana mmoja kama ameuliza kwa dharau huku akiwa anatafuna mpaka mfupa. Kuku wa kienyeji kikolea ndimu ni balaa ndani ya kinywa cha mtu asiyekuwa na homa. Abiria wote walikuwa kimya na kumfanya kijana huyu kuacha kuporomosha lugha chafu ya matusi. Kwa kulazimishwa walianza kurudishwa kwenye gari mmoja mmoja. Alikuwa anapekulia mifukoni mwake kaona kama alikuwa na vijisenti. Sango aliamua nyuma kabisa ya mstari huu akijifanya kwamba tumbo linamuuma. Ule wazimu wake ulishampanda na sasa alichokuwa anaenda kufanya hapo ilikuwa ni balaa lake. Hesabu zake zilikuwa sawa kabisa. Walikuwa vijana 6, mmoja mkononi alikuwa na kiroba cha chakula na wa pili ni yule ambaye alikuwa anawapekua watu kabla hawajaingia kwenye gari, na watatu alikuwa amesimama mbali kidogo. Wawili walikuwa wako nyuma ya gari wakiwa wanahakikisha hakuna mtu ambaye alikuwa anaingilia uvamizi wao huo. Kijana wa nne ni huyo ambaye alikuwa yuko nyuma yake Akiwa na panga kiunoni linaning'inia. Watu walisogea sogea mpaka mtu wa mwisho alipokuwa ameanza kuingia, ndipo Sango naye alipokuwa amesogea haraka haraka huku akimkunyeza dereva ambaye hakujua afanye nini. Ni kitendo cha sekunde tu. Sango alinama akiigiza kushika tumbo, lakini mkono wake ulienda kwenye panga moja kwa moja. Akalichomoa. Alipokuwa amepata tu hisia kwamba lilikuwa liko mikononi mwake, aliachia teke zito kwenye mbavu za kijana aliyekuwa yuko nyuma yake. Alipigwa na butwaa ndani ya sekunde kadhaa tu. Huo ndio muda ambao alikuwa amepita na makolomeo mawili ya vijana kwa kasi. Wawili walikuwa huko nyuma, mmoja alikuwa ametangulia kumuona Sango akifanya ukatili huo. Akanyanyua bunduki yake na kufyatua risasi nyingi kumshambulia mtu. Sango alibonyea chini ya gari, akawa amebiringika mara mbili, akawa ametokea upande wa pili. Kwa kasi akawa amepandisha kilima na kuingia kwenye msitu ambao ulikuwa kwa upande wa kushoto. Hakumwacha, walimjia kwa kasi huku akipiga kelele katika lugha ambayo hata yeye alikuwa haelewi. Dereva, dereva, ondoa gari, ondoa gari dereva. Abiria walipiga kelele kwa lugha tofauti tofauti. Dereva alikuwa kama ameweka pamba masikioni, hakutaka kuondoa gari kumwacha Sango ambaye alijitoa muhanga kwa ajili ya kuwazuia vijana hao. Watu walipiga kelele wakiwa wanamsihi dereva aondoe gari mpaka wakawa wanalia kwa kelele za juu sana. Dereva aliziba masikio yake na macho yake pia yakawa yapo kwenye eneo ambalo Sango alikuwa ameingia kwenye msitu mnene ulio upande wa kushoto wa barabara hiyo. Sango alijipalia moto mwenyewe. Vijana walitupa bunduki na walikuwa wanamtimua na mapanga mikononi mwao. Walifika sehemu wakashangaa hawamuoni mtu waliokuwa wanamkimbiza. Sango alikuwa amejificha juu ya mti na macho yake alikuwa akiwatizama vijana hao watatu hapo chini, ni kitu gani ambacho atafanya. Mmoja akatoa kitambaa kwenye mfuko wake kisha akawa amejipaka dawa kiasi kwenye pua zake hivi. Ilikuwa ni dawa ya kujua harufu ya mtu mwenye hofu. Sango aliweza kumuona kijana huyo akiwa anainua macho yake kutazama juu. Sango akarusha panga kwa nguvu likaenda moja kwa moja kwenye utosi wa mtu. Kijana alizunguka zunguka kisha akawa ameenda chini. Sango alitua na kijana huyo alitua. Walibaki wote ambao washatambua ni kiumbe wa aina gani ambao alikuwa anapambana naye. Namna alivyokuwa anazunguka ni wazi Sango alikuwa na kazi ngumu ya kufanya dhidi yao. Walikuwa wanataka kumgenya kwa mapanga waliokuwa nayo mikononi mwao, na yeye alikuwa anataka kujitetea kutoka kwenye mikono ya watu hao. Dazul Tanzigari. Watu wawili walikuwa kimya wakimtizama mtoto ambaye alikuwa ameshalala usingizi baada ya kubembelezwa na baba na mama. Waliinuka kwenye kitanda cha mtoto wakawa wameongozana mpaka kwenye chumba cha kulala wao. Kinyonge sana alipanda kitandani na kila mmoja alijifunika shuka akitazama dari. Mzabanga na Chaudogo walikuwa kwa juu ya kitanda hicho. Ukimya wao ulikuwa umechangizwa na taarifa ya Mzabanga ambaye alikuwa anataka kuondoke nchini Tanzigari kabla mambo hayajawa mengi. Mimi bado nataka nibakie hapa nchini nishuhudie mwisho wa ile jambo. Natamani kujua kama haki itatendeka. Natamani kujua kama sheria itashinda au bado binadamu huyo hapa ataendelea kuwa juu ya sheria. Chaudogo alimwambia Mzabanga ambaye alimeza mate kisha akamtazama mwanamke huyo. Kabla sijakutana na wewe usiku ule, sikuwahi kupata mtu wa kunifanya niyathamini maisha yangu. Nilipolala na wewe usiku ule, niligundua kwamba nakuhitaji kwa ajili ya siku nyingi zaidi. Kuja kwa Lionela kwenye maisha yetu kulitoa mwanga kuwa mimi na wewe sasa safari yetu ni. Mzabanga alitaka kuongea zaidi lakini alikuwa anahisi kuna hali ya ubaridi ilikuwa imeanza kuingia ndani mwao. Walitazamana kwa pamoja kisha akawa amebinua mashuka yao kila mmoja kama wae bastora yake ilipokuwa. Chaudogo alikuwa ni wa kwanza kutoka, mbio zake zilikuwa ni kwenda kwenye chumba cha mtoto. Mzabanga alitoka mbio mpaka sebleni. Alichungulia nje kupitia dirishani, gari yake ilikuwa imejaa barafu. Simu yake ambayo ilikuwa mezani iliita na kumshtua kwenye mshangao huo. Mpigaji wa simu alikuwa ni babu, mtu ambaye mara zote alikuwa anamfahamu kama mlezi wake. Simu yake ya usiku huku watu wake wakiwa wameshaanza kufanya uharibifu nyumbani hapo, ilikuwa inatoa ishara kwamba hapakuwa na amani kati ya wawili hao. Alitazama simu hiyo mpaka ilipokuwa imekatika. Akiwa anawaza haraka haraka kama achukue simu hiyo, alisikia sauti ya risasi kutoka kwenye upande ambao kilikuwepo chumba cha Udogo. Alikimbia kwenda upande wa chumba hicho na kuona nini ambacho kimemkuta cha Udogo na bintiye. Je, nini kitawakuta familia Mzabanga? Endelea kubaki na mimi msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Dakika 98, ikiwa ni msimu wa pili tunaendelea. Mbio za Mzabanga zikaenda ugote kwenye mlango wa chumba cha mtoto. Mzabanga aliingia ndani ya nyumba hiyo na kumkuta Chaudogo anashambulia dirishani kwa nguvu zake zote. Mzabanga bila kuuliza naye kama ameungana na Chaudogo kupiga risasi nyingi dirishani. Dirisha lilikuwa limejaa barafu. Lionela kabaki kulia tu na kupiga kelele wakati wazazi wake wakiwa wanashambulia dirisha hilo kwa risasi. Kimya kilipita baada ya risasi kuisha. Kioo chote walikuwa wamekishusha. Mzabanga akamkagua mtoto huku akionekanika kuchanganyikiwa baada ya kugundua kwamba watu hao walikuwa wamefika kwenye nyumba hiyo. Walitoka kwenye chumba hicho cha Udogo alikuwa ametangulia mbele huku nyuma Mzabanga akiwa amebeba mtoto.
Walipotokeza kwenye korido, mbele yao alisimama Sara Teido akiwa na mavazi yake ya kazi. Kufika kwa Sara Teido eneo hilo kulikuwa kunaleta unafuu kwa Mzabanga na Chokdogo. Wajeje kama watakuwa hapa? Mzabanga alimuuliza Sara Teido huku akiwa anamkabidhi mtoto kwa binti huyo. Sara Teido alimtizama kama alikuwa hajashikwa na watu hao. Aligundua mtoto huyo hakuwa ameshikwa sehemu yote ile. Simu yako ina watu wengi sana ambao wanakufuatilia kwa ukaribu kupitia simu ulionayo. Ungeweza kuniambia mapema lakini, na ndio maana niko hapa. Ulitakiwa kusema hivyo kama nisingekuwa niko hapa. Nashukuru sana. Mungu akubariki sana kwa kuhakikisha kwamba familia yangu na mimi tunaendelea kuwa salama. Mnatakiwa kwenda sehemu ambayo huyo mchawi hataweza kabisa kuwatuma hawa watu wakaweza kuwafuatafuata. Taenda wapi sasa? Kama mnataka kuwa salama, nifuateni mimi. Kuna mahali ambako nitawapeleka kwa sharti moja tu. Kurudi huku ni mpaka pale kila kitu kitapokuwa sawa. Hakuna kurudi huku mpaka ushetani atakapokuwa ametambulika rasmi kwamba ndiye muuaji. Nipeleke huku hata kama ni mbali sana. Nitafika huko kwa sababu nataka sana familia yangu iwe salama. Natamani kuona binti yangu anakuwa akiita baba na mama. Mimi sijawahi kabisa kupata bahati hiyo. Ila natamani sana nisimkoseshe mwanangu hilo. Mzabanga alikuwa tayari kwenda mbali, kikubwa tu anakoenda kuwa na usalama kwa ajili ya familia yake. Alishaanza kuona hatari kama atabaki mjini, kwani Kanali Ojo alikuwa anatuma sana watu. Walikusanya vitu muhimu tu. Waliingia ndani ya gari ya Sara Teido na mwanamke huyu aliendesha gari hiyo kuondoka eneo hilo. Basi bwana, kulipokucha ni siku nyingine tena ya kupambania riziki, nafasi nyingine tena ya kupata ndoana kwenye bahari ya watafutaji, kuona kama unaweza kuopoa chochote kile. Mapema sana asubuhi ya siku hiyo, Dr. Royce alikuwa yuko ndani ya gari lake akielekea ofisini kwake. Hakuwa na mawazo hivi sasa, miezi miwili ilikuwa imepita toka alipokuwa amepata taarifa mbaya kuvunjwa kwa gereza. Alikuwa na furaha ya kujihakikishia kuwa Dr. George sasa amefariki, japo hakuwa na uhakika wa 100%. Alifika mapema sana kazini kwake, makao makuu ya TISS. Wafanyakazi wengine ndani ya ofisi hizo za kijasusi wakaendelea na kazi zao tu kama kawaida. Dr. Royce akiwepo kwenye mwendo haraka aliingia ofisini kwake moja kwa moja. Mezani kulikuwa kuna mafaili kadha wa kadha ya kusaini. Aliweka saini yake haraka kisha akawa ameketi kwenye kiti na cha kwanza kufungua ilikuwa laptop yake. Kabla hajatupia jicho kwenye kioo cha laptop yake, ujumbe uliingia kwenye simu yake. Haraka alinua simu na kutazama ujumbe huo ulikuwa unahusu nini na umetoka wapi. Watu wenye mchoro kama huo ni adimu sana kuonekana. Umewahi kuonekana mwili wa mtu mmoja pekee akiwa na mchoro kama huo, na mtu huyo alikuwa ni mwanajeshi. Hivyo kuna dalili kuwa watu hao wakawa wanatoka jeshini. Hebu jaribu kutuma wapelelezi wakachunguze ndani ya jeshi. Asante sana na karibu sana kiongozi. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa kijana ambaye alikuwa amempatia kazi ya kutafuta watu wenye tatu kama ile ambayo alimwona nayo chief. Alikuwa ni mtu ambaye anaonyesha jibu kwamba watu hao wanatoka jeshini. Kupata muuaji kutoka kwenye kikosi maalum na ambaye ni dhahabu kweli kweli sio jambo gumu kwangu, ni jambo la kutuma tu maagizo. Dr. Royce alikumbuka maneno ya chifu wakati akiwa anatazama ujumbe huo. Ni mara ya nne sasa vijana walikuwa wanashindwa kufanya vizuri kwenye kazi ambayo alikuwa amewatuma. TV kubwa ilikuwa inaonyesha eneo la nje la makao makuu ya shirika la kijasusi la nchi ya Tanzania. Ilikuwa na msafara wa rais ukiwa unaingia kupitia geti kuu. Maafisa pamoja na walinzi wa rais walikuwa ni wa kwanza kushuka katika gari kabla ya rais kushuka. Dr. Royce akaweka tai yake vizuri kisha kama ametoka kwenda kumpokea mgeni wake ambaye alikuja bila taarifa yoyote ile. Kwa tabasamu alikuwa amempatia mkono na wakasalimiana bila watu kujua kama kulikuwa na tofauti zilikuwa zinaendelea kati yao. Waliingia mpaka ndani ya ofisi ya mkurugenzi huyo, wakabaki wao wawili ndani ya chumba hicho. Baada ya kimya dakika mbili, wakati rais akiwa anazunguka zunguka humo ndani, mazungumzo yalianzia hapo. Nimekuja kwako leo kwa mara ya mwisho, nataka kujua ukweli kuhusu kifo cha Rais Mabelo Babu Nzibazuzina. Unaona nafasi ya kuniambia hivi sasa kabla sijachukua maamuzi ambayo yatakuumiza moja kwa moja. Rais Mzuru aliongea huku akiwa anavuta kiti na kukaa. Dr. Royce akamtazama mtu huyo kisha akametikisa kichwa. Walioko kwenye hiko kiti wakigundua kwamba unachimba kuhusu hili jambo, utakuwa hatarini. Maisha yako yataisha kama ilivyokuwa maisha huyo. Unataka kujua ukweli kuhusu maisha yake. Asiogope kuhusu hilo, wewe ni jibu tu alilokuuliza. Sijui chochote kile kuhusu kifo cha Rais Mabelo Babu Nzibazuzina. Sikuwa kwenye nafasi wakati kifo kinatokea. Pia shirika halina data za kutosha ambazo tunaweza kusema kwamba tunathibitisha kwamba kifo kilitokea namna hii na namna hii. Achana na kile ambacho shirika linajua, nataka kile ambacho wewe unakijua kuhusu hili jambo. Jibu langu liko wazi, nataka nikujibu ni kingine. Nisikize vizuri wewe kijana. Ni hivi, hiyo nafasi inayokupa kiburi cha kunijibu unavyotaka, naweza kukunyofua tu hapo kwa mkono huu mmoja tu, alafu mkono huu nikamweka mtu mwingine. Akili za kitoto sana upo nazo rais.
Nchi inajiendesha yenyewe hii, alafu unajiona kwamba rais. Nenda ofisini kwako ukatazame tena kama unaweza kunitoa hapa nilipo mimi. Pimbi wewe, unadhani kwamba tumekaa tu hapa? Unatembea na kundi kubwa la watu, hujui hata nani ambaye kafanya juhudi kubwa mpaka unakuwa unapata heshima kama hiyo. Wazazi wako hakukufunza adabu. Ukifika sehemu ukakuta watu wamekaa, usiwasalimie ukiwa umesimama wala ukiwa umekaa. Pinda mgongo na goti lako. Heshima ndo kitu cha bure kabisa ambacho kinaweza kukupa wewe vitu vyenye gharama kubwa sana. Pinda mgongo wako huu. Huku juu kubwa sio idadi ya nywele nyeupe ulizokuwa nazo kichwani. Huku juu kubwa ni idadi ya matumbo mangapi ambayo yanakula chini ya ganja yako wewe. Watu wangapi wanalala kwa amani chini ya paa la nyumba yako wewe? Watu wangapi wanatibiwa kwa pesa inayotoka mfukoni mwako? Kama hauna jambo jingine la kusema, basi unaweza kuondoka zako tu, na kazi nyingi za kufanya leo. Dr. Royce kama ameongea kumkazia macho rais ambaye hakuelewa kwa nini Dr. Royce alikuwa anamjibu kwa kiburi namna hiyo. Alisogea mlangoni, mlango ukafunguka, akatoka ndani ya ofisi yake akiigiza tena tabasamu pana usoni mwake. Moyoni alikuwa na jambo lake tofauti kabisa. Maneno ya Dr. Royce alimuumiza sana. Dr. Royce ambaye ofisi yake ilikuwa iko chini ya ardhi, alitazama msafara wa rais ukiwa unaondoka kupitia TV kubwa iliyokuwa iko ndani ya ofisi yake. Saa ukutani ilikuwa inasema ni saa 3:30 asubuhi. Aliamua kutoka aelekee mahali. Twende kwa upande wa Donald Collins na Mona Lisa Guaipiana. Walifika kwenye banda moja la chipsi mtaa Mikokoteni. Eneo hilo lilikuwa linaitwa Mikokoteni kutokana na kuwa na mikokoteni mingi sana. 70% ya mikokoteni yote ambayo ilikuwa inafanya kazi katika jiji ilikuwa inatokea eneo hilo. Vijana kutoka wazee ambao walikuwa wanaingiza riziki kupitia mikokoteni walikuwa wanatokea eneo hilo. Donald Collins akiwa yupo kwenye kazi yake maalum ya kuunda kundi la sister, kama alivyokuwa ameagizwa na Sango, alifika mtaani hapo na kumtafuta kijana mmoja ambaye alijua atamfaa kutokana na taarifa alizokuwa amezipata kwa watu. Akiwa ameongeza sharubu kiasi kwenye sura yake, alibadilika kiasi ambacho kumkumbuka ilikuwa inataka umakini mkubwa. Waliingia kwenye eneo la kijana mmoja hivi ambaye alikuwa anachoma kuku wa kienyeji na ndizi ya kuiva. Dunia imesogea sana siku hizi, ila vijana wa siku hizi hamtaki kusogea na dunia inavyotaka. Wewe kuzaa na mwanamke, unaangalia uzuri wake, unataka kupata mtoto mzuri wa sura ili tu watu wakusifie kwamba mtoto ana katoto kazuri. Katoto kazuri alafu kanashinda njaa. Katoto kazuri alafu kakiumwa tu homa. Unajua kutupiga mizinga sisi huku. Watu eti kwamba tukupe 10,000. Mdogo wangu, dunia imesogea sana hivi sasa. Na wewe sogea, usibaki hapo ulipo. Sauti ya Jona ambaye ndiye muuza chips kwenye banda hilo ilisikika eneo lote. Kijana ambaye alikuwa anaambiwa hivyo aliondoka huko akiwa anacheka, lakini maneno yalimuingia vizuri sana. Jona alivua apron ambalo kama alivaa akaweka kando na kwenda eneo ambalo alikuwa amekaa Donald Collins na Mona. Umeongea maneno ya maana sana. Ni wazi kwamba hapa ulipo panakupa nafasi ya kujua mambo mengi sana. Donald Collins akamwambia kijana huyo ambaye alitikisa kichwa chake ishara ya kuitikia kile alichokuwa amekisema mwenzake huyo. Anafika lini huyo mtu? Swali kutoka kwa Jona kwenda kwa Donald Collins ambaye alishusha pumzi kisha akawa ameweka karatasi mezani na kukisukuma taratibu kwenda kwa mwenzake huyo. Jona alikipokea karatasi hicho kisha akawa ametazama kilichoandikwa kisha aliwatizama usoni. Mimi nipo tayari, ila tu msinizungushe. Nataka kazi yangu ikikamilika tu na pesa iko mezani. Waga nakuwa mtata sana inapo. Jona alikuwa anataka kuongea zaidi lakini Donald Collins akawa ameweka mezani mfuko uliokuwa na maburungutu 4 ya pesa. Jona mapigo yake ya moyo alikuwa ameanza kwenda kasi baada ya kuona kiasi hicho cha pesa. Hakuwahi kuitia machoni hapo kabla, huku akiwa kama ameshikwa na kigumizi. Akauliza, hizo pesa ni za nani? Hizo pesa ni za kwako. Tengeneza vizuri pikipiki yako. Tunataka wakao kumfikisha tulipo mtu wetu. Kazi ni baada ya wiki tu hapo. Unaweza ukamkabidhi biashara mtu mwingine kisha wewe ukaenda kufanya mazoezi ya kuweza kumpokea huyo mtu. Donald Collins na Mona walikuwa wanafanya maandalizi ya kumpokea Sango ambaye alikuwa ameshasema kwamba ataingia nchini baada ya siku 5. Jona ambaye anasifika kwa kufanya kazi za magendo na kuwatorosha watu kwa kutumia pikipiki alikuwa chaguo sahihi la kumtoa Dr. George daktari mpaka kuingia ndani ya nchi. Siku ya leo alikuwa ameletewa kiasi cha pesa cha kufanyia maandalizi ndani ya siku 4, na siku ya 5 Dr. George akiwa amefika mpakani itafanyika kazi ngumu ya kufanikisha mtu huyo kuingia tena nchini Tanzania na mpaka ndani ya jiji la Dazol. Basi bwana, ulikuwa ni usiku mnene, lakini ndege waliokuwa kwenye mti aliokuwa ameupanda Sango walipeperuka. Vijana walimzunguka Sango huku akiwa amekamata mapanga yao kwa umakini mkubwa sana. Sango alibana pumzi ili zisimchanganye dhidi ya vijana hao. Wa kwanza alikuja huku akiwa anapiga kelele nyingi sana.
Alipeleka panga lake usawa wa kichwa cha Sango na Sango alikutanisha mikono yake mfano mmoja anapiga makofi na kulibana panga hilo kwa ukakamavu mkubwa sana. Alipeleka kushoto kwake na kijana aling'ania panga hilo lilipokuwa limevutwa kwenda kushoto na akaenda nalo kwa kasi sana. Sango alikunja goti na kumpiga kwa nguvu kifuani kijana huyo. Hewani alitema damu za kutosha mpaka kiuno chake kilipokutana na mti. Mvunjiko wa kiuno cha kijana huyo kulimfanya mwenzake kumtizama Sango kwa mshangao. Kijana chini alipokuwa ameanguka hakuwa na uwezo hata wa kulia. Alikuwa anatapika damu tu. Mmoja aliyebaki alitazama panga mkononi mwake kisha kama alitupa chini panga. Alipanga mikono yake kuonesha kwamba alikuwa tayari. Sango hakutaka kuchelewa. Alimfuata kijana akapeleka mapigo makali sana lakini yaliishia kwenye mikono ya kijana huyo. Kijana alizunguka kisha kama ameachia teke kali likaenda moja kwa moja kwenye mbavu za Sango. Sango akarudi kisha kama amepanga mikono yake na miguu tayari kwa ajili ya kumwadhibu kijana huyo. Kijana alikuja kwa kasi, Sango alidunda chini na kuzunguka mara mbili hewani. Akatua nyuma yake. Dogo aligeuka na kiwiko lakini Sango alimdaka. Akampiga mtama kisha akamemnasa vibao vikali usoni. Dogo alitulia. Mtu anapokuwa na kupiga vibao kwenye pambano ni ishara kuwa uwezo wako ni mdogo sana dhidi yake. Utabaki hapa umtibie mwenzako. Kama nitawaua wote hapa hakuna namna yule mwenzenu atapata msaada. Sango aliongea na chagua panga kati ya matendo yako chini. Dogo wenge la kupigwa kofi lilikuwa limeshamtoka, ila sasa kiumbe kilichokuwa kimesimama mbele yake kilikuwa kinamshangaa sana. Usiende huko, nasikia harufu ya watu wengi sana wakija. Hata kama una uwezo mkubwa lakini bado hutaweza kupambana na hilo kundi linalokuja kutokea huko. Kijana aliongea huku akimuonesha kwa mikono ni wapi alikuwa anatakiwa kwenda. Sango hakutaka kuelewa mpaka aliposhuhudia kwa macho yake kundi la watu wakiwa wanakuja kwa kasi eneo hilo. Aligeuka na kuanza kutimua mbio kwa kasi kubwa. Litupwa panga na masikio yake alikuwa amesikia mvumo wa panga hilo lilikuwa linakuja kwa kasi sana. Akainama kidogo, panga likapita na kwenda kupenya kwenye mti ambao ulikuwa mbele yake. Mwili ulimsisimuka. Kama panga hilo lingeweza kupita mwilini mwake, hicho ndicho ambacho kingetokea. Moyo ulidunda isivyo kawaida, hasa baada ya kukumbuka kuwa kuna siku aliwahi kuota anakimbizwa na watu namna hiyo. Aliomba Mungu asikanyage chote kile kitakachomdondosha chini. Maombi ni kama ya kujibiwa. Kiza kilimzidia umakini wa macho kuona. Alishangaa hatua mbili alizikanyaga hewani, kisha baada ya hapo aligonga kwa nguvu kitu kizito. Kilichofuata hapo ilikuwa ni kiza tu. Hakuna kiungo chake ambacho kilikuwa kinaweza kufanya kazi yote ile. Hata macho alikuwa ameshindwa kuona ni nini ambacho kilikuwa kimetokea kwenye mwili wake. Alivunjika moyo baada ya kugundua safari yake ya kurudi nyumbani ilikuwa imeishia hapo. Ni wapi alipo Sango? Je, kuna ukweli gani juu ya safari ya siku 5 zijazo za mtaalamu kuingia nchini Tanzania? Sio kirahisi namna hiyo. Kazi bado anayo kubwa kweli kweli. Ngoja tuangalie msikilizaji. Kwa kasi aliyokuwa nayo Sango, hakuna ambaye alikuwa anaweza kumkamata licha ya kukimbizana naye kwa zaidi ya dakika 20. Pumzi ilikata kwa watu wao, mmoja mmoja akawa anainama na kushika tumbo lake akipumua kwa shida. Walibaki wakiwa na sonya baada ya Sango kuwashinda mbio. Alikimbia mfano wa kasi ya mwanga wa radi. Sio kazi rahisi kumkimbiza tu kwenye msitu wenye miti mingi kama huo. Namna Sango alivyokuwa anakwepa miti na kutoka mbio zisizokuwa za kawaida ilikuwa ni kama kumtimua mbio sungura kisha kuachia manyoya yake. Walirudi kinyonge sana, lakini Sango hakujua kuwa dakika 5 kabla hajateleza na kukanyaga eneo lenye korongo kubwa, watu walikuwa wameshaanza kumkimbiza. Wasiwasi mkubwa alionao ulimfanya kushindwa kugundua kwamba nyuma hapakuwa na mtu ambaye alikuwa anamkimbiza. Kiza kizito alichokiona mbele yake kilisababisha kukumbana na mti mkubwa aliovaa akiwepo kwenye kasi na kusababisha mtikisiko mkubwa kwenye kichwa chake. Mwili wake ukiwa hauna fahamu, taratibu uliteleza kwenda chini ya bonde hilo. Safari ya kurudi nyumbani ilikutana na vikwazo vikubwa sana baada ya msafiri kuwa ndio huyo ambaye mwili wake ulikuwa ukienda bondeni bila msaada wote ule. Ni kama kulikuwa na mazingira ya asili yaliyokuwa yanamzuia Sango kurudi nyumbani. Vikwazo alivyokuwa anakutana navyo vilikuwa ni vya kutisha kwelikweli katika msitu. Kwenye moja kati ya bonde la vilima vilivyopo kwenye msitu huo, mwili wake ulibaki hapo akiwa hawezi hata kuinua vidole vyake. Dalizul nchini Tanzania. Hali ya Dr. Mariamu haikuwa nzuri kwa mara nyingine tena. Maradhi ya moyo aliyapata kutokana na matatizo aliyokuwa ameyapitia kwa kipindi kirefu. Kuna muda alikuwa na mlaza juu ya kitanda cha hospitali. Heri na Herie walikuwa wako nje ya chumba ambacho alikuwa amelazwa mama yao. Vinywa vyao vilikuwa kimya, wakijitahidi sana kutoshika tamaa ili kuepusha mikosi kwa mama ambaye alikuwa yuko ndani dhidi ya hali ambayo ilikuwa inamkuta mara kwa mara.
Viatu vya mtu akija eneo hilo vilisikika kwa mbali na wote wakawa wamegeuza shingo zao kumtizama. Dr. Royce alikuwa anakuja kwa mwendo wa kinyonge sana. Harry ambaye alikuwa akimfurahia mara zote alikuwa ni wa kwanza kusimama na kumkimbilia. Alimkumbatia kwa nguvu na kufurahi kumuona mwanaume huyo ambaye alimuita baba kwa nguvu zote. Helen alisimama kumsalimia kisha wakawa wamekaa kwa pamoja kwenye benchi walilokuwa wamekaa watoto hao wawili. Nilimjua baba yenu tukiwa tuko watoto wadogo sana. Wakati tukisoma shule ya msingi, mimi na yeye tunaweza kuwa ni binadamu ambao tumevaliana nguo mara nyingi sana kuliko binadamu wote ambao wamewahi kuishi hapa duniani. Kikombe ambacho alikuwa ananywa maji yeye na mimi nilikuwa nataka hicho hicho. Chochote ambacho alikuwa ananunuliwa na baba yake basi na mimi pia nilikuwa nalia sana kwa babangu anunulie ili nifanane na rafiki yangu. Maisha yamekuja kunitenganisha naye katika namna katili sana. Sikuwahi kuamini kama sitaweza kumuona tena, hata baada ya miaka mingi kupita bado namkumbuka sana. Hivi sasa ndo naamini kwamba kama binadamu tungelikuwa tuna uwezo wa kuweza kurudisha muda nyuma, basi hakuna kati yetu ambaye angelikuwa amezaliwa mpaka sasa hivi. Kwa sababu kila mtu angelikuwa akikumbuka tukio fulani zuri ambalo lilikuwa limetokea miaka fulani huko nyuma, basi angelikuwa anarudisha muda nyuma mpaka pale ilipo furaha yake. Na mwingine akirudisha nyuma, basi ingelikuwa ni kazi ngumu sana. Dr. Royce aliongea kwa anatazama usoni watoto wa rafiki yake, wote walikuwa wako kimya. Zamani walizoea kumuona Dr. Royce akiwa na baba yao, ila kwa sasa hivi alikuwa ameshakuja nyumbani kwao mara nyingi sana, mpaka wakawa wameshamzoea kumuona akiwa yuko peke yake tu kama hivi ila alivyokuwa hapa. Siku moja tukishakuwa kubwa sana, tutaiomba serikali tupe taarifa kwamba ni wapi alipofuka baba yetu, au kama alikuwa amenyongwa basi tujue ni wapi mwili wake ulienda kufukiwa. Hereni aliongea huku mikono yake ikiwa inatetemeka. Dr. Royce alimgusa mikono hiyo huku akitabasamu zaidi usoni mwake. Wala usiwe na wasiwasi, ipo siku wanaohusika na hili jambo wataonesha ni wapi aliko baba yenu. Nitafurahi sana hata kama tukijua kwamba ni wapi alipozikwa tu, itakuwa ni jambo jema sana kutembelea kaburi lake na kumwomba baraka, baraka za baba. Hilo ni jambo ambalo natamani sana. Herena kama ameongea hivyo kwa anaonekana kutafakari jambo kichwani mwake. Simu Dr. Royce iliita na haraka kama amenyanyuka kwenye benchi ambalo kama amekalia na kusogea pembeni kuzungumza. Mpigaji wa simu hiyo alikuwa ni ACP David Mwamwanja, kamanda wa kikosi maalum cha polisi kinachoitwa SOT. Alipokea simu hiyo huku macho yake yakiwa kwa watoto ambao walikuwa wanamtazama pia. Je, upo sehemu nzuri unaweza kuambia kitu? Kamanda huyo kama amesikika kutoka upande wa pili wa simu. Dr. Royce alikubali haraka sana akitazama kama hapakuwa na mtu ambaye alikuwa anamsikiliza hapo karibu. Kesho majira saa 12 jioni gari la Gidia lenye namba za usajili 09DFBJ litaingia nchini na ndani yake atakuwepo Dr. George. Tunataka tumkamate kwenye mpaka wa Igororo. Vijana wapo pale kwa wiki nzima sasa. Kama kesho utapata nafasi unaweza kuungana na sisi hata kwa njia ya mtandao tu. Baadhi ya vyombo vya habari tumeshaviweka karibu na sisi. Hivyo mambo yakiitika na habari inaenda kuwa ni kubwa sana hapa nchini. Mna hakika huyo mtu atakuwa ni Dr. George? Hakika ni 100%. Mawasiliano yake na vijana waliopo hapa nchini tumenasa mpaka sauti. Hivyo hakuna mtu anaweza kawa sio yeye. Kazi ya kunasa mtu kama huyo haiwezi kuwa nyepesi namna hii. Sidhani kama mnaweza kujaribu mara moja tu namna hiyo na mtu mkamtia mikononi mwake. Na hapo ndipo tunapokuwa tunakutaka wewe ungane na sisi kuona namna vijana wanavyokuwa wanafanya kazi. Sawa, naenda kujiandaa zaidi. Nitakuwepo kabisa eneo la tukio. Usiende eneo la tukio. Kuna kila dalili eneo la tukio likawa na mashambulizi ya risasi. Ukienda ni sana kuhatarisha maisha yako. Unaweza kufika ofisini kwangu na pamoja tukawa tumetazama hilo tukio tukiwa tuko hapa. Hapana, kama mna uhakika kwamba ni Dr. George yupo ndani ya hilo basi nataka niwe wa kwanza kumuona. Akiwa anakamatwa, naomba tuishie hapa. Nitakupigia. Dr. Royce alikuwa amekata simu hiyo akajiweka sawa, kisha akamrudi hapo kama Helen na Erie ambao alikuwa anatabasamu kumuona amerudi akiwa na furaha kidogo usoni mwake. Nimepata zola mara moja, nataka kurudi ofisini mara moja. Nitarejea kesho asubuhi. Ni imani yangu kwamba mpaka asubuhi itakapofika tunaweza kumuona mgonjwa. Dr. Royce kama ameongea kwa anaingiza mkono kwenye mfuko wa koti lake. Alitoa kibunda cha pesa na kumkabidhi Helen kwa kunyosha kidole kwamba atamgawia na mdogo wake. Walisimama kumtizama alivyokuwa anaondoka. Usilijua sana usiku wa giza. Walimuona anawajali sana, lakini wangeweza kumjua ndani yake namna anavyohangaika kutaka kuchukua maisha baba yao, wangemuogopa sana.
Dr. Royce aliingia kwenye gari na haraka akamwambia dereva wake waelekee katikati ya jiji. Safari yake ilikuwa ni ya kwenda kuonana na mzee wa Engo. Walifika baada ya nusu saa. Mzee wa Engo alikuwa hajalala na vijana wake. Ujio wa tajiri huyo usiku huo ulikuwa unaashiria kwamba kuna kazi inatakiwa kufanyika hapo mbele yao. Yule mtu anarudi kesho na mpaka anataka kupita ili kuingia ni Igororo. Sasa nao kama ulijipanga na vijana. Dr. Royce akamwambia mzee wa Engo ambaye alishtuka kusikia tena Dr. George anarudi kesho wakati alishaambiwa mtu huyu alikuwa amekufa kwenye shambulizi la waasi kwa limetokea gerezani. Si ulisema amekufa huyu mtu? Huyu mtu ni kama mzima ise. Huwa anakufa halafu anarudi duniani kila baada ya muda. Zinaonekana taarifa za ghafla tu ulizopewa isije wakatuingiza chaka. Mzee wa Engo alizima sigara yake kwa kuikamata na vidole vyake viwili, akapokea ramani kutoka kijana wake. Ilikuwa ni ramani ya eneo lote la Igororo. Iliwekwa mezani na taa yenye mwanga mkali ilikuwa inawaka juu yake. Walisimama kuzunguka taa hiyo. Eneo la mabasi kuingilia ndo lilikuwa ni muhimu hapo. Mzee wa Engo ambaye ni mzoefu wa operation kama hizo alianza kutoa maelekezo. Kutokana hapa mpaka hapa ni mita 223. Basi litatembea taratibu sana ili raia wa nchi za mbali wakaguliwe hapa, na hawa Tanzania na wakwetu wao wanapita tu hapa. Hapa wanapokaguliwa raia ndipo ilipo shabaha yetu. Tunatakiwa kuweza kupatumia vizuri sana ili kuweza kujua kama kweli huyo mtu yupo ndani ya jiji au vipi. Tukishapata hakika hapa, eneo zuri la kuweza kumchomoa ndani ya basi ni hili hapa. Yaani hapa raia wote waga wanashuka na kupima afya. Anapita mmoja mmoja. Hivyo tunaweza kuingilia hapa na kumchomoa moja kwa moja. Mimi sitaki tumchomoe ndani ya basi. Mimi nataka shughuli yake iishi hapo hapo mpakani. Dr. Royce kama ameongea na kuwafanya wote kuwa kimya. Mpaka wa Igogoro ulikuwa ni na ulinzi mkali sana wa jeshi. Ilikuwa sio rahisi kumudu kwenye mpaka huo. Wanajeshi wanaolinda mpaka huo walikuwa ni watu wa kazi kweli kweli. Kazi itakuwa ngumu kwa sababu kuna maafisa wa jeshi wengi sana. Binafsi nilikuwa nadhani kwamba tutatumia askari polisi kumtia nguvuni kisha hao mengine atakuja kufanyika huko tukiwa tumeandaa mazingira mazuri zaidi. Hapa nasihitaji kumpa muda zaidi huyu mtu. Yaani kadri tunavyokuwa tunampa muda zaidi ndo tunakuwa tunaongeza hatari ya kutusogelea. Kama aweza kutoa taarifa za uongo kwamba alikuwa amefia gerezani na hivi sasa yupo njiani anakuja, basi naona kabisa kwamba ameshakuwa mafia huyu mtu. Mazungumzo kama endelea ndani ya eneo hilo la chini ya ghorofa refu zaidi jijini Dar es Salaam. Dr. Royce alikuwa ametaka rafiki yake huyu amalizwe hapo hapo mpakani. Kumleta huku ndani zaidi ilikuwa ni ishara ya kukaribisha hatari. Vijana walikubali kufanya hiyo kazi, walijiandaa haraka sana. Usiku huo huo walikuwa ndani ya gari kuwahi kwenye mpaka wa Igororo. Dr. George anatakiwa kufia hapo kabla hajaingia ndani ya nchi yake ya Tanzigari. Swali ni kwamba je, wataweza kweli? Wapi? Basi tutapata majibu kwa uzuri kabisa msikilizaji katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu takriban ya 5 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri kweli kweli, dakika 98. Nani anahusika? Daktari Siara ndo mtunzi, director ndiye kusimulia. YouTube channel Simulizi Mix. WhatsApp ni 0677062012. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.